Karibu katika tafakari ya siku. Leo ni Jumatano ya juma la saba la Pasaka. Injili inayotuongoza leo hii inatoka kwa mwinjili Yohane sura ya 17 aya ya 11b hadi ya 19. Katika Injili ya leo, Yesu anamwomba Baba yake awalinde wanafunzi wake wakiwa hapa duniani. Yesu anajua kuwa wanafunzi wake wataendelea kuishi hapa duniani, lakini anataka maisha yao yaonyeshe tayari maisha ya mbinguni. Ndugu zangu, sisi sote tunatamani uzima wa milele, lakini swali la muhimu la kujiuliza ni hili: je, maisha yetu ya sasa yanaonyesha kweli kuwa tunaelekea uzima wa milele? Mtu anayetarajia kwenda mbinguni anapaswa kuanza kuishi maisha ya mbinguni hapa duniani. Maisha ya umilele yanaanza sasa kwa namna tunavyoishi, tunavyoongea, tunavyowasamehe wenzetu na tunavyompenda Mungu kupitia majirani zetu. Yesu anasema, wao si wa dunia kama mimi nisivyo wa dunia. Hii ina maana kuwa maisha yetu hayapaswi kufanana kabisa na maisha ya watu wasiomjua Mungu. Dunia mara nyingi hutufundisha ubinafsi, chuki, tamaa na kutafuta vitu vya muda tu. Lakini Mkristo anaitwa kuishi tofauti, kuonyesha upendo, amani, ukweli na utakatifu. Mfano rahisi, unapomwona mtu anaandaa safari muhimu, unajua kwa matendo yake kuwa huyu ana safari. Ataandaa mizigo, tiketi na kila kitu kinachohitajika. Vivyo hivyo, kama kweli tunaamini kuwa makao yetu ni mbinguni, basi maisha yetu yanapaswa kuonyesha kuwa tunaelekea huko mbinguni. Haiwezekani mtu aseme anatamani kwenda mbinguni, lakini anaishi bila kusali, bila msamaha, bila upendo na bila Mungu. Maisha yetu lazima yaakisi maisha ya umilele. Ndugu zangu, dunia hii inapita, mali zinapita, umaarufu unapita, lakini anayefanya mapenzi ya Mungu ataishi milele. Basi leo tujiulize maswali haya. Je, maisha yangu yanaonesha matumaini ya mbinguni? Je, watu wakiangalia ninavyoishi wanaona upendo wa Kristo kwenye maisha yangu? Je, ninaishi kwa ajili ya vitu vya muda mfupi tu au kwa ajili ya uzima wa milele? Basi leo tumwombe Mungu atupe neema ya kuishi hapa duniani kwa namna inayotuandaa kuingia katika furaha ya milele. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.